Ya Zuchu kutangaza kumchukulia hatua za kisheria Ostaz Juma na Msoma, mama yake aliweza kufanya exclusive interview na akafunguka yeye hataki hayo mambo na vitu kama hizo, lakini pia akamsihi mwanaye asifanye hicho kitu. Sasa baada ya hicho kutokea, Ostaz Juma amerejea na anatoa dhihaka zingine kama hapa.
Moja. Kuna mama mmoja alipewa zawadi na binti yake Kisinye, kisha ile furaha yake akasema, ni mimi peke yangu nimezaa, wanawake wengine wamekunya. Ni nani huyo? Mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu pale unapotendewa wewe. Mkuki mtamu kwa nguruwe. Eti ni mimi peke yangu nimezaa, wanawake wengine wote wamekunya, baada ya kupewa gari na Kisinye. Nikumbusheni kitu.
Sasa watu wengi wanadai labda kwa sababu mama Zuchu hajataka kuchukua sheria na Zuchu pia ameamua kuahirisha kesi yake, ndio maana Ostaz Juma ameendelea kuiandama hii familia, huku wengi wakidai anafanya hivi kwa maslahi ama kwa ajili tu ya yeye kupata kiki, kwa sababu anataka kuwa chawa wa mtu fulani. Lakini pia hajaishia kwenye hicho kibonzo tu, aliweza pia kushare video nyingine ambayo ni hii.
Fadhila, mimi nafanana na mama yangu, wewe je?
Mimi nafanana na baba. Acha mambo ya msingi unajua.
Fadhila, mimi nafanana na mama yangu.
Ah, hebu
Wewe unafanana nani?
mimi nafanana na baba.
Watu hawataki kufanana na mama zao.
I know, tunafanana na mama na baba, it's fine.
So actually kutokana na hizi video ambazo ameendelea kuziposti, watu wengi sana wameanza kuona kama vile Ostaz Juma lipo ambalo analitafuta na labda anataka kupata kazi ya kuwa chawa wa WCB Wasafi ama anataka kuwa chawa wa Harmonize, kwa sababu tunafahamu baada ya yeye kuongea kuhusiana na Zuchu vile alivyoongea, Harmonize aliweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu amekuwa akimsifia sana Harmonize na wakati huo akimponda Zuchu mama yake, lakini pia Diamond Platnumz na watu wote wa WCB Wasafi. Sasa baada ya yeye kufunguka yale aliyoyafunguka kumuhusu Zuchu na mama yake, basi Zuchu aliongea vitu vingi sana kwa social media, na yeye Ostaz Juma akajibu akadai haogopi kitu wala nini na yuko sawa na kila kitu ambacho Zuchu ataamua kukifanya. Sasa baada ya kufunguka yale mambo aliyoyafunguka, kuna video pia alishare akiwa anacheza ngoma ya Meloa ya kwake Harmonize, na Harmonize akaweza kuishare akamtagi kabisa Ostaz Juma na Msoma, na hapo watu wengi wakadai kwamba tayari ameanza kuipata nafasi kwenda kwa Harmonize huko, na huenda Harmonize akamchukua na kuwa chawa wake. Na so wanasema kutokana na kitendo cha Harmonize kuanza kumposti kimempa nguvu na anazidi kuchafua hali ya hewa ili Diamond Platnumz aweze kukereka zaidi, Zuchu akereke zaidi, na watu wote wa WCB Wasafi wakasirike, alafu mwisho wa siku yeye aipate nafasi kwake Harmonize. Mengi yameibuka kutokana na hicho kitu na watu wanaongea vitu mbalimbali kwa social media, ila tu kwa faida ya ambao hamjaweza kuona exclusive interview ambayo alifanya Ostaz Juma na Msoma, naomba niwaonyeshe kwa ufupi tu kile alichozungumza baada ya Zuchu kulalamika amedhalilishwa.
I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana na mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana na mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah. Ridhika. Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri.
Na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo, nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ni uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mama yangu nitakuwa ni kopi ya mama yangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ustaz Juma na Ustaz Juma na Musoma. I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah. Ridhika.